Moto ambao chanzo chake hakijafahamika wateketeza maduka 14 ya biashara yaliyopo katika eneo la One Way jijini Dodoma na kusababisha hasara kubwa. Na katika michezo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji ameshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake kwenye sekta ya michezo hususan mchezo wa soka. Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wetu, karibu sana katika kipindi cha Asubuhi Njema kinacholetwa kwako nami Kisa Mwaipiana. Tunaanza na taarifa habari, lakini hapo baadaye tutaangalia vichwa vya habari kwa baadhi ya magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Karibu sana. Moto ambao chanzo chake hakijafahamika umeteketeza maduka 14 ya biashara yaliyopo katika eneo la One Way jijini Dodoma majira ya asubuhi ya tarehe 21 Januari mwaka huu 2025 na kusababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara na mmiliki wa jengo lilokuwa na maduka hayo. Taarifa zaidi anayo mwanahabari wetu Amani Mbando ambaye yuko huko jijini Dodoma.
Baadhi ya mashuhuda wamesema walianza kuona moshi mwingi ukitoka katika eneo hilo, wakati ambao sehemu kubwa ya maduka katika mtaa huo maarufu kwa kuwa kitovu cha wafanyabiashara jijini Dodoma hayajafunguliwa, kisha wakafanya juhudi za uokozi.
Tukaona moshi mkubwa unatokea upande huku. Mara muda kidogo tukaona fire zinapita, tukabidi tusitishe mazoezi, tukimbilie huku tuje kuangalia kitu gani ambacho kinachotokea. Bahati mbaya tukakuta majirani wenzangu hapa nyumba inaungua na fire imeshafika.
Moto ulikuwa ni mkubwa, moto ulikuwa ni mkubwa, lakini kitu ambacho nimesifu, jeshi la zimamoto limefika kwa wakati. Kwa wakati. Sasa nilipofika walishafika. Walikuwa tunataka tuvunje mlango, ndio wakaanza kuelekeza jinsi ya kuvunja na wakaanza kuzima moto. Kwa kweli wamefika kwa wakati sana. Ni bima. Bima. Tukiwa na bima itatusaidia. Na nahisi wafanyabiashara wengi hatuna bima. Bima huwa inasaidia hasa tukio la moto kama hili.
Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto mkoa wa Dodoma, Mrakibu Rehema Menda, amesema jeshi la zimamoto limepewa taarifa na kufika katika eneo la tukio, moto ukiwa katika hatua ya tatu kutokana na aina ya bidhaa zilizokuwa ndani ya maduka hayo kuchochea moto zaidi.
Ni kwa sababu mle ndani kwanza, hili jengo ni majengo ambayo yalijengwa kabla ya uhuru, lakini pia mle ndani mmeona hapa pembeni mkiona kuna maboksi, kuna perfumes, kuna vifaa vya umeme, kuna pikipiki, vyote hivyo tuliweza kuokoa. Lakini hivi vyote maboksi mle ndani kulikuwa pia na matairi ambayo yalipelekea moto kusambaa kwa haraka. Kwa hiyo moto unapotokea inapelekea ukisambaa kwa haraka unasababishwa na chakula cha moto kilichopo pale.
Lakini tatu, naambiwa kulikuwa na sehemu watu wanatumia kama yadi. Mtu anaomba vyumba viwili kwa ajili ya kufanya biashara, anavunja, anaweka kama storage, kama sehemu ya store ya bidhaa zake. Kwa hiyo kulikuwa na matairi naambiwa, sijui betri za magari, wengine wanasema injini sijui za maguta na pikipiki na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kulikuwa na mchanganyiko wa vitu vingi ambavyo kwa sehemu moja ama nyingine vimepelekea moto kuwa ugumu kuudhibiti kwa mara moja.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema haijaruhusu uvuvi haramu na mtu yeyote atakayebainika kufanya shughuli hizo, mkono wa sheria utachukua hatua dhidi yake bila kujali cheo chake ama nafasi ya mtu huyo kulingana na dhamana alionayo serikalini. Juma Kasim huyo hapa anatupa taarifa zaidi kutoka Zanzibar.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahamud amebainisha hayo huko kijiji cha Marumbi wakati akikabidhi boti ya doria iliyotolewa na shirika la Mwambao kwa kamati ya uhifadhi wa mazao ya bahari katika ghuba ya Chwaka. Amesema boti hiyo itakahudumia vijiji 7 vya maeneo ya ukanda wa bahari ya ghuba ya Chwaka ikiwemo Marumbi, Uroa, Michamvi, Chwaka, Charawe, Ukongoroni na Pongwe Pwani. Itaimarisha ulinzi na usalama wa uhifadhi wa mazao ya bahari.
Hakuna mtu aliyeruhusiwa kuvua uvuvi haramu au eneo la hifadhi na serikali hii mpaka sasa hayupo. Wale ambao wanajishughulisha na uvuvi haramu na kutaka kusababisha uvunjifu wa amani kwenye maeneo yaliyohifadhiwa watashughulikiwa ipasavyo wale wote wanaoshughulika na jambo hili. Niombe sana wananchi wenzangu, tusije tukalaumiana kwenye jambo hili.
Na naomba tusije kulaumiana kwa sababu atakayefanya hivyo huyo atakuwa kwa makusudi anakusudia kuvunja sheria na kugombana na serikali.
Mkurugenzi idara ya uhifadhi wa maeneo ya bahari Dr. Makame Omar Makame anasema serikali itaendelea kuthamini michango ya wadau mbalimbali wa maendeleo katika uhifadhi wa bahari.
Uchumi wa bluu jumuishi, tunahitaji uhifadhi wa bahari ili iweze kuendelea kutuzalishia mazao mengi.
Mkurugenzi wa shirika la Mwambao Zanzibar Said Khalid anasema utoaji wa boti hiyo ya doria ni kuunga mkono juhudi za serikali za uhifadhi wa mazingira na mazao ya bahari.
Lengo lake kubwa ni kuona kwamba mazao yetu ya baharini yanaendelea kuishi kwa salama na yanahifadhika na yanatumiwa kwa njia iliyo bora kwa ajili ya faida yao wenyewe wa wananchi, lakini kwa faida ya vizazi ambavyo vitakuja hapo baadaye.
Kwa hiyo boti hii itatuanzia hatua za awali kwa ajili ya kupambana na uvuvi usiokubalika ndani ya huba yetu, lakini pia boti hii tunaahidi kwamba kuilinda.
Boti hiyo ya doria na vifaa vyake vya uvuvi imegharimu milioni 34, imetolewa na shirika la Mwambao Zanzibar chini ya ufadhili wa shirika la World AIDS la Marekani. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA wa jijini Dar es Salaam umejiandaa kikamilifu kupokea mashirika mbalimbali ya ndege kufanya safari zao hapa nchini kufuatia maboresho makubwa yaliyofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika hafla ya uzinduzi wa safari za ndege za shirika la ndege la Afrika Kusini, yani South Africa Airlines kutua hapa nchini, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA Bwana Abdul Mombokaleo amesema Tanzania inakwenda kunufaika kupitia safari hizo kwa kukuza uchumi, huku mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya anga Tanzania TCAA akiyataka mashirika zaidi kujitokeza kuleta ndege zao hapa nchini, kwani anga la Tanzania lipo salama.
Ujio wa South Africa unaongeza chachu kwanza ya ushindani, kwa maana kwamba pia hata shirika letu la nyumbani tunaipa nafasi ya kushindana ya Tanzania, kwa sababu pia nao wanakwenda South Africa, lakini pia tunaongeza wigo wa abiria watakao kwenda na kurudi kutoka South Africa, kwa maana kwamba wa South Africa wanaweza kuja Tanzania na Watanzania kwenda South Africa. Kwa maana moja au nyingine, hii inachachua na kuongeza kasi ya ukuaji.
Kuongeza idadi ya ndege ni swala la kiuchumi. Ndege inapoingia nchini, ujue kuna mapato yanaongezeka. Ndege inapoingia kuna zile gharama ambazo wanatulipa za kuiongoza ndege, tunaita ni gharama za uongozaji ndege mpaka kutua. Inapotua pia inalipa.
Kwa upande wao, balozi wa Afrika Kusini nchini Tanzania pamoja na mkurugenzi wa shirika la ndege la Afrika Kusini wamesema mahusiano bora ya kibiashara na kidiplomasia kati ya Tanzania na Afrika Kusini ndio chachu ya kurejea kwa safari hizo.
We want to ensure that the relations between Tanzania and South Africa remain solid, and they can only be solid if we come and partner together to ensure that we see more trade, we see more tourism numbers.
The spirit of solidarity and friendship between the people of Tanzania and the people of South Africa is at the root of what inspired us, and to say when South Africa rises, when South African Airways rises, not necessarily the whole of Africa should rise with South African Airways.
Wakazi wa mji wa Mbamba Bay katika wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma wamesema uboreshaji wa miundombinu ya barabara, mitaro, makalavati na ufungaji wa taa za barabara katika mji huo unakwenda kufungua fursa za kiuchumi kupitia sekta ya utalii pamoja na kuepukana na adha ya maji kuzingira makazi yao nyakati za masika pindi mvua zinaponyesha. Ditanyoni huyu hapa ana taarifa zaidi kutoka Ruvuma.
Wakishukuru serikali kupitia wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA baada ya uboreshaji huo, baadhi ya wananchi wa mji wa Mbamba Bay Nyasa wanasema hapo awali walikuwa wanashindwa kupata huduma za kijamii hususan mahitaji ya majumbani kutokana na barabara hizo kujaa maji na tope pamoja na nyumba zao kuzingirwa na maji nyakati za masika.
Maeneo haya kama unavyoweza kuona yameboreshwa, yana mifereji ambayo inapitisha maji vizuri. Kipindi hicho maji yalikuwa yanapita ovyo ovyo. Hapa kituo cha afya Mbamba Bay kulikuwa na mashimo ambayo yanakwamisha upelekaji wa wagonjwa, magari yalikuwa yanapita kwa shida kuleta wagonjwa hapa kituo cha afya Mbamba Bay, lakini pia maji yalikuwa yanapita kuingia kwenye makazi ya watu kiasi kwamba watu walikuwa wanabomolewa nyumba zao.
Mheshimiwa Rais wetu kwa jitihada zake alizozifanya kuiboreshea ni wilaya yetu hii kwa mpaka sasa hizi ni wilaya ya kitalii, na baadhi ya watu wazungu wa sehemu zingine wanakuja kuangalia mazingira.
Kwa upande wa kaimu meneja wa TARURA wilaya Mhandisi Adelik Theonesti amesema malengo ya wakala wa barabara ni kuufanya mji wa Mbamba Bay kuwa wa kitalii, ambapo jumla ya barabara zilizosalia ni kilomita 2.5 ambazo zimetengewa bajeti ya fedha kwa mwaka wa fedha 25/26 kupitia mfuko wa jimbo.
Na kuanzia mwaka wa fedha 2023/24 tulitengeneza jumla ya kilomita 0.85 katika mji huu wa Mbamba Bay kwa kutumia mfuko huo wa fedha. Mwaka wa fedha 2024/25 tukatengeneza kilomita 0.8 pamoja na kuweka taa kwenye mji wetu wa Mbamba Bay, mifereji, makavati ili kurahisisha miundombinu ya maji kuyatoa kwenye kando kando ya barabara na kuboresha mji wetu.
Kutoka Ruvuma, Itanyoni, Channel 10.
Zaidi ya wazazi 32,000 wenye watoto walio chini ya umri wa miaka 2 wamefikiwa na kupatiwa elimu ya lishe katika kipindi cha robo ya pili ya mwaka katika halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara. Musa Makali anaripoti zaidi.
Hii ni kauli ya afisa lishe halmashauri ya wilaya Musoma mkoani Mara, Bundi Clement, wakati akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa afua za lishe katika kikao cha kutathmini mwenendo wa lishe kwenye halmashauri hii.
Tuna imani kwamba wazazi wakiwa na elewa nzuri wataweza kurekebisha changamoto za lishe kama vile udumavu, ambapo kwa rekodi zetu wazazi waliofikiwa ni 32,891 na wote waliofika walipata elimu ya lishe kupitia eneo la kliniki.
Huduma ya vitamini A tunafahamu imekuwa ikitolewa vituoni kila siku. Ni huduma ambayo ipo kila siku, wataalamu wa afya hapa watanisaidia. Ni huduma ambayo imekuwa ikiendelea kila siku, lakini huduma hii kitaifa imekuwa ikifanyika pia kama kampeni kila mwezi Juni na mwezi Disemba kila mwaka.
Baadhi ya wadau wa lishe wameiomba serikali kuona namna ya kurahisisha upatikanaji wa miundombinu ya uchakataji wa vyakula vyenye lishe, ikiwemo ufungaji wa mashine maalum za kusaga unga wa lishe.
Kwa hiyo imekuwa ni ombi langu kwa watendaji wa kata, maafisa elimu kata pamoja na walimu wakuu na wakuu wa shule katika maeneo hayo, iwe msisitizo wa kwanza kwamba unga wote unaosagwa katika maeneo yale basi usagwe kwenye zile mashine ambayo automatic akisaga pale atapata huduma ya kuongezewa virutubisho.
Ni kweli hatuweki, lakini dhamira sio mbaya, kwamba wazazi wengine wanaweza wakatumia kigezo cha kuwekewa baadhi ya conditions wakaacha kuleta watoto kuripoti shuleni.
Mkuu wa wilaya Musoma Juma Chikoka anatoa maelekezo maalum ya utekelezaji wa shughuli za afua za lishe hususan katika taasisi za elimu.
Baada ya kikao hiki tuchague shule za mfano tutakazoenda kuweka mashamba darasa kila kata. Lakini kwenye kata ambazo kuna maeneo ya shule, mashamba ya shule, kata hizo sasa hivi ni lazima mashamba hayo yatumike vizuri katika kilimo.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Wadau wa maendeleo na wachungaji wa madhehebu mbalimbali nchini wameshauriwa kujenga desturi na tamaduni za kuwasaidia watu wanaoishi mazingira magumu ili wasijihisi kukosa upendo kwenye jamii na kuendelea kuishi maisha magumu. Taarifa zaidi na Epimachus Apolinari.
Ushauri huo umetolewa na mchungaji wa kanisa la Moto Ulao Gaspar Kasiupa lililopo jijini Mbeya Wakati akitoa msaada wa madaftari pamoja na kalamu kwa wanafunzi zaidi ya 200 wanaoishi katika mazingira magumu, huku katibu mkuu wa kanisa hilo Herman Hondo amesema.
Kwa tumeona tutoe madaftari, makaunta buku kuanzia chekechea hadi sekondari. Tumetoa watu zaidi ya 200. Tumetoa madaftari, kila mtu amepewa madaftari ya kutosha kama ambavyo mmeona. Tunaungana na sisi kwa kufanya hili tukio na mbingu pamoja na serikali kwamba tunaweza katika jina la Yesu.
Sasa wapo wengi ndio ambao wanahitaji, na sisi kama kanisa kwa kutoa hivi tuna ni awakening call, ni tunaonyesha chochezo tu kwamba kama jamii tunahitaji pia kuwagusa wale ambao wanauhitaji.
Nipende kushukuru sana kwa kuombea uchaguzi. Mmetuombea sisi tumepita, bila ninyi tusingepita.
Nao baadhi ya wanafunzi walionufaika na msaada huo wamesema msaada utawasaidia kufanya vizuri katika masomo yao.
Kwa msaada huu, kwa sababu nilikuwa sina, nashukuru. Nitaenda kusoma kwa bidii kwa kupokea vifaa hivi na nitafanya vizuri. Nawashukuru.
Nashukuru sana kanisa na watu wote wa kanisa kwa kutoa huu msaada wa madaftari, na mimi hapa naenda kidato cha tatu.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea na kampeni yake ya kuhimiza matumizi ya nishati mbadala kwa kutoa majiko ya gesi 200 kwa wananchi wa jimbo la Micheweni, lengo likiwa ni kudhibiti matumizi ya kuni pamoja na mkaa. Masanja Mabula huyo hapa anaarifu zaidi kutoka Pemba.
Akikabidhi majiko hayo, Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Mheshimiwa Shamata Shame Hamisi, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Micheweni, amesema lengo la kutoa majiko hayo ni kumwezesha kila mmoja kuyalinda mazingira.
Yeye binafsi ameendelea kushajiisha wananchi kwamba kuhakikisha kwamba tunalinda, tunatunza mazingira yetu, lakini si kutunza mazingira tu, pamoja na kuhakikisha kwamba mazingira pia na sisi yaendelee kutulinda. Yeye akaja na ajenda kwamba kwa Tanzania anataka kila mwananchi wa Tanzania aweze kutumia kupikia au kutumia katika masuala ya mapishi kwa kutumia nishati safi ya maana ya gesi.
Kwa upande wao, wanufaika wa msaada huo wamesema majiko hayo yatawawezesha kulinda afya zao pamoja na kuepusha matumizi ya kuni na mkaa.
Nashukuru sana kupata majiko haya kwa sababu kwanza itakuwa ni wepesi wa kupika, pili na miundombinu ya msitu. Kwa maana hiyo inakuwa kuni hatutumii zaidi, tunatumia majiko, unaona. Kwa hiyo lina faida sana, ametutafutia kitu kizuri sana cha kutuokolea muda, unaona, kutuokolea shida ya moshi na nini.
Nimetoka nyumbani kwa kuja kuchukua hili jiko kwa matumizi yangu ya nyumbani mbalimbali, vile pengine kupunguza uharibifu wa mazingira, ukataji wa kuni vile ovyo. Nikitumia hii nishati mbadala hii ama nishati salama, nitaweza kuepusha jinsi gani uharibifu wa mazingira.
Jikuta neema hii ni nini? Ni umoja. Nasisitiza umoja, tusije tukabaguana. Kama tulipo saa hizi, basi tuendelee miaka tena mitano hivi hivi, tuwe kitu kimoja, tuiangalie Mwenyezi Mungu atakavyotujalia neema. Neema hii tusije tukaibeza. Umoja ndio unaotubebesha neema hii, na Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe na umoja, na tutajaliwa, tutapewa riziki Mwenyezi Mungu tusiyotarajia.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Na mtazamaji, tunaomba radhi kutokana na mwingiliano wa kurudia kwa picha za matukio ya taarifa husika. Mtazamaji, na kwa taarifa iliyotufikia hivi punde inaelezwa kwamba katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Mnyika ametangaza rasmi kuanza kuhesabiwa kura zilizopigwa kuanzia usiku wa kuamkia leo Jumatano Januari 22 mwaka huu 2025 katika ukumbi wa Mlimani City hapa jijini Dar es Salaam. Mnyika ametoa tangazo hilo saa 10 na dakika 37 alfajiri baada ya wajumbe wote kupiga kura zao kwa nafasi za mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara pamoja na Zanzibar. Mtazamaji, tutaendelea kukuletea taarifa za uchaguzi huo kadri muda utakavyozidi kwenda. Na sasa mtazamaji, tuangazie habari za michezo na burudani. Rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya Simba jijini Dar es Salaam, Mohamed Dewji, amemshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake katika maendeleo ya soka nchini kupitia goli la mama kwa vilabu vya Tanzania, mashindano ya kimataifa pamoja na timu ya taifa. Mohamed Dewji ameeleza hayo mara baada ya Simba Sports Club kufuzu hatua ya robo fainali ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuongoza kundi A kwa kukusanya jumla ya alama 13 baada ya kucheza mechi 6 za makundi.
Shukrani kwa serikali yetu, hususan kupitia kampeni ya Goli la Mama, kwa kusimama nasi na kuinua michezo nchini. Kwa sasa tunaelekeza nguvu zetu kwenye robo fainali, tukiendelea kushirikiana na kuamini hakuna lisilowezekana. Tuna ndoto kubwa na tunapambana kwa bidii kuzitimiza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutangulie kwenye jambo letu. Naomba pia nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu, wadhamini, wakurugenzi wa bodi kwa ushirikiano wao mkubwa.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya michezo inatukamilishia taarifa yetu ya habari katika kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Hivi punde tutarudi kwa ajili ya kuangalia vichwa vya habari kwa baadhi ya magazeti nilionayo mezani kwangu asubuhi ya leo.